Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondi wangu bora kabisa Feriche na Jesca.
Kwa nini hao wamekuwa best kwa Tanzania nzima?
Ndo mabesti mabondia.
Au kwa sababu ndio gym moja nini?
Ndo mabondia best. Ndo mabondia bora. Mabondia wote ni bora. Siwezi kusema huyu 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 huyu. Wewe mabondia wote mimi kwangu ni bora. Kwa sababu kitendo cha bondia kupanda ulingoni tu, huyo mwanangu huyo ni mwanaume. Hata kama ni mwanamke huyo lazima uite ile jembe. Kwa sababu sikwambie mtu ulingo. Ringi linatisha sana, ringi lina mambo mengi. Kwa sababu mpira mnakuwa mko watu zaidi ya 10, sijui ngapi mnacheza, mnasaidiana. Kwenye ngumi unabaki wewe tu. Huyo referee mwenyewe anakuwa yuko hatua ngapi? Aende kupigana, referee anakuja tu kusimamia uhai wako, afya yako. Ndo kazi ya referee ulingoni. Na ndio maana hata referee unakuta haruhusiwi kuongea maneno mengi. Lakini unakuta mpaka referee anaongea, bondia na convince inabidi referee aongee. Kwa hiyo pale referee ni stop, box, break. Basi. Na kuanza kuongea ni pale tu kwenye rules, kwenye sheria pale basi. Inatakiwa aongee maneno ya stop, break, box. Ndio vitu ambavyo referee anatakiwa kuongea. Sasa unakuta mabondia hapa paka wana convince mpaka inabidi referee aongee. Unakuta wanatiana hasira kwenye ringi, wanatukanana, wanatishiana. Wakati wanapigana bado wanatishiana. Wewe vipi unakuta unanipiga? Na matusi juu, boom boom. Yaani mpaka unasema yes. Kuna kazi zingine sio poa.
Kumbe sisi tunaona wanavaa zile shinga.
Hizi
Kumbe kuna maneno yanatokaga.
wanaongea, wanatukanana. Unakuta yani sio poa kwenye ringi. Kama huna roho upigani. Unakutana na mtu mwenye sura yenyewe akikutazama sema lakini ambaye wewe mwamba tupigane. Wewe umemuona kama mfalme juzi. Mfalme juzi alikasirika sana. Anamwambia jamaa vipi mbona unajiminya minya tupigane. Kwa sababu jamaa akitaka kupiga tu yuko hapa. Hata yuko hapa. Mpaka mfalme tamani ampige kichwa. Sema ndio tu respect. Ambao umekuja kupigana unajua kufunga. Nimemuona mfalme akiwa anaongea namwambia kabisa wewe kweli natia hasira. Unataka kupigana wewe unakuta mtu anakuja na kukumbatia. Tupigane. Mmoja jamaa alipofungua mikono alipigwa Dadekiii. Alipigwa mpaka tukasema yes. Hivyo inatakiwa hivyo inakuwa hivyo.
Sawa. Kipi kilikuvutia ukaamua kuingia kwa referee?
Kwanza nakumbuka nilikuwa nimetoka Dubai. Unajua kutoka safarini nilikuwa nimechoka, alafu hata kule nilikuwa nafanya mazoezi ya kisu, sio mazoezi sio kama hivi. Sasa baada ya kurudi tulikuwa tunafanya mazoezi kule kwa Kwame, kwa kocha Kwame kule. Kwa hiyo tukifika kule tunafanya mazoezi. Hivyo sasa nimefika mimi kama mvivu mvivu. Nafanya mazoezi kivivu, watu wakifanya sparring mimi nasimama katikati, box stop. Kwame akamwambia akasema, oya, wewe si ndio una manage huyu? Bora umuingize awe tu referee. Nikasema pia sina nini, si kazi ya ringi naipenda. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Joanea ndo alikuwepo ni rais wa commission. Kwa hiyo siku hiyo Joa alikuwa anapita pita kwenye gym. Akaniambia alipofika pale kwa Kwame, Kwame akamwambia hebu mchukueni muingizeni kwenye referee. Akasema sawa, tuna mafunzo yanaanza nani wiki hiyo. Njoo. Nikawa nimeenda pale na kweli mtu alikuwa ananipa kampani sana kwenye nani, ilikuwa cha urembo Parasa. Neneko Abdalla walikuwa wananipa sana kampani. Sasa hivi wengi sasa wananipa kampani kina Modesti Rashidi. Umeona? Emmanuel Mlundo alikuwa ukipanda tu ulingoni hivi anakuambia, ukikosea anakuambia. Hapo wewe unakaa unaangalia wenzako wanavyofanya. Kwa hiyo nimeenda pale kwenye, nimeanza kazi kidogo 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 mpaka leo nimekuwa referee mkubwa. Nimepitia kwa wenzangu. Kwa hiyo wamenishika mkono na mimi nimejishika pale, sijajiachia. Ndio maana unaona nafanya vizuri mpaka leo ninapofikia.
Pambano lako la kwanza kuchezesha ilikuwa ni pambano la nani?
Pambano la kawaida, si wakumbuka wale madogo, ilikuwa ni pambano la kawaida lakini lilikuwa la raundi 4. Na niliweza kuchezesha vizuri nikalimaliza, lakini mimi nilikuwa naona kama nafanya tu vitu vya ajabu ajabu pale kwenye ringi. Kwa hiyo umakini tu wa nani Emmanuel Mlundo alikuwepo chini, ananiambia wewe jiamini, wewe panda juu. Sisi tunaamini unaweza. Lakini sisi tutakuwa tunakutazama. Endapo kitokea any emergency atapanda mtu mwingine chap kukusaidia. Basi nikawa nimeenda pale, pambano nimeenda, nikawa dogo akawa amepigwa punch, akaenda chini kama nimeona kama anazimia, nikakata pale pale pambano, nikamsaidia dogo haraka haraka. Nimemaliza mimi mwenyewe kila kitu. Na ndio pambano la kwanza. Nimeshuka watu Congratulations. Na nikafurahi, nikashukuru, nikaenda nikaendelea kufanya kazi. Nikaja nikapewa mapambano mengine ya King of the Ring. Nikachezesha mapambano mawili kwa siku moja. Nikasema kumbe nimekuwa. Marehemu Ustaz Yasini akaniona, akafurahi, akanipa kazi ya Hassan Mwakinyo na Shibangu Kayembe, kitu kama hicho. Nikachezesha ile ilikuwa ubingwa wa WBF, World Kickboxing Federation, kitu kama hicho. Nikachezesha kutoka pale ndo mpaka leo Pendo namuona.
Ukiwa kwenye ringa watu wote wanaona sasa leo shughuli ipo kama refa mwenye Pendo. Misukosuko ndani ya ring tunaona kuna muda kama ngumi zinakwepa hivi kama zinakuja kwako vile. Unawezaje kuweza, sababu unaona sisi tunaona ulingo unaona mdogo, sasa kuna muda unaingia kati, kuna muda unafanya vipi? Unawezaje?
Kwa sababu nadhani na mimi pia nilikuwa nimeshawahi kuwa bondia. Kwa hiyo najua movement, najua footwork za kwenye ringi ni wewe mwenyewe sasa referee nini kuchezesha. Na ukiwa unachezesha mechi inatakiwa referee akae hapa katikati. Bondia na bondia, referee akae hapa katikati. So akae tu au asimame tu. Anakuwa anaangalia vile zile punch zinavoland zile. Kwa hiyo anaangalia zinapiga sehemu sahihi, zina amna rough, amna nini basi. Hivyo bondia kisogea na unasogea, unakuwa lakini sharp. Inakuwa hivyo.
Umesema rafu kwenye mpira, rafu labda umemvuta mtu, umemkwatua kwa mguu hivyo, au umempiga kipepsi. Rafu za kwenye boxing zina za namna gani?
Rough punch. Rough punch ni kama hizo zinapiga, unakuta mtu anampiga mwenzake kwenye uchogo ambaye hilo ni kosa, anampiga underbelt ni kosa, anatumia labda viwiko ni kosa. Kwa hiyo ni zile unakuta au mtu anakuja anakupiga punch, yeye anakubwatua labda hivi ni kosa. Hiyo ni rough punch. Kwa hiyo punch inatakiwa ipigwe kwa knuckles, all two knuckles. Ndio zinalani, kwa sababu unapopiga hivi mkono wako unazunguka. Sasa unakuta mtu mwingine anapiga hivi. Sasa ile sio nani, hiyo ni kama unampiga mtu kikwenzi au ni aje. Yeye haziruhusiwi. Hivyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.